Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tayari wamekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kwa uzuri utuli naliona basi lao ambalo limepamba na rangi nyekundu pamoja na nyeupe, liko katika muonekano mzuri kweli kweli, na kwa muonekano angavu wa Mpenja TV unaweza kulitizama. Tayari wamekwisha tia maguu hapa, lengo ni moja tu, ni kuianza safari kuelekea kule Cairo nchini Misri kujiandaa na mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahly ambapo tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa waliweza kutoshana nguvu mabao 2-2. Nafasi kwao kwenda kujiuliza kwa mara ya pili watapata matokeo na kusonga hatua inayofuata. Tayari wapo hapa, utaweza kuwashuhudia wachezaji pamoja na benchi la ufundi wanavyotoka hapa na kukwea mwewe kuelekea kule Cairo nchini Misri. Julius Nyerere, Coach Robertinho, how are you? Are you good?
Everything good.
Everything is okay.
Yes, I'm tired about yesterday.
You're tired. Really sorry.
Yes, I think the players too, because it's not easy, huh? Un match très difficile. Sorry, I speak French. It's much difficult game, but I'm tired too, the players too, because I don't have too much time for recovery. But the most important, I'm happy, I'm satisfied because Champions League, our opponent was strong team, you know? And Ahly maybe the best team in Africa, but Simba play very well. In second half, we play better than my opponent. About the our change, I am very happy because for one coach, when you change, you wait a positive answer. In my players, for example, Kanucci, Baleke, the Isra, have a good future. Okay, about that I'm very happy because now I can use many players in second half. I have good players for support our team, for stay every time with a good balance, because boy, it's not easy. The last our opponent have too much experience in Champions League, in final, experienced players. But about that, I told for everyone, congratulations for my players, congratulations for Simba, for fans, for everyone, because now it's not just Simba Sports Club, it's Tanzania football. It's for me, it's most important. I'm very happy, but the most important, have three words. Three words is very important.
Okay. Yes.
Confidence, talent, and personality. Yeah.
Confidence, talent.
Personality and talent.
Okay.
For me, it's very important.
The result is 2-2. 2-2 as a result. What does this mean to you toward the next game? But we know Al Ahly is very tough when play at home.
Yes, listen, it's football. Wait, step by step. For me now, I have time for the side about the 11 players for start game, and they will be 24. But listen, today I prefer don't talk about this, because just recovery, okay? Because we have time, because football for me, for my players, it's not stress, it's pleasures. About that, I'm very happy. Congratulations, everyone.
Naye anajiandaa kuweza kukwea, kujiandaa na mchezo wa mkondo wa pili. Kenneth Wilson Juma Kitasa akiwa na Hussein Abel, goalkeeper wa timu ya Simba Sports Club, General Moses Phiri, lakini kwa nyuma namuona captain msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, sisi tukipenda kumuita Shabalala, naye yupo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Captain wa timu ya Simba Mohamed Hussein naye yupo hapa. Tusogee tuweze kumsikia pengine mawili matatu kama atazungumza, lakini kwa nyuma kule naona wachezaji watatu, Hussein Kazi, Shabani Idi Chilunda pamoja na Israel Patrick Mwenda. Hussein, lakini pia namuona Willy Somba Onana, Hussein Kazi, nyuma kule namuona mchezaji Che Fondoh Malone, Che Fondoh Malone, moja kati ya beki ambaye aling'ara zaidi katika mchezo wa hapo jana akiongozana na Papa Johnny Raphael Bocco, Johnny, kapteni the living legend Papa Johnny Bocco. Baleke Otos, nyota wa kimataifa kutokea nchini Kongo, yupo hapa, Jean Otos Baleke, lakini uzuri kule namuona David Kameta Duchu akiongozana na Louis Jose Miquissone ama Louis Jose Miquissone, Nyota wa kimataifa kutokea Msumbiji akiongozana na nyota wa kimataifa hapa hapa nyumbani David Kameta Duchu. Clatous Chota Chama akiwa na Ayubu Lakledi. Mbele ni Clatous Chota Chama, lakini pia Ayubu Lakledi unaweza kumuona upo hapa.
Kwanza tumejipanga vizuri baada ya mchezo wa jana kuisha. Nadhani tumeangalia mechi jinsi ilivyokuwa na kila mchezaji ambaye alipata nafasi ya kucheza jana ameona jinsi alivyokuwa amecheza, na kwa jinsi ya timu ya Simba jinsi ilivyo kwa sasa hivi huwezi kusema kwamba Misri hatuwezi kupata matokeo, kwa sababu mwaka jana Simba kaenda kucheza vizuri pale Morocco na kacheza na timu kubwa, na safari hii pia tunaenda kucheza Misri. So mechi ya kwanza kucheza tushaicheza pale, na ina imani safari tutafanya vizuri.
Kucheza mashindano ambayo ni knockout stage, hamjawahi kukutana na Al Ahly katika mashindano haya ya knockout stage na mmeweza kupata sare ugenini. Hii inaongeza morali kiasi gani kuhakikisha mnarudi kidedea hapa nchini baada ya tarehe 24?
Yeah, kutoka sare sio kwamba ndo mwisho wa mchezo. Yeah, kwa sababu sisi tunajipanga na wao wamejipanga. Na vile vile sisi wale ni timu kubwa na sisi pia saizi tushakuwa timu kubwa. Kwa hiyo tunaenda kupambana kupata matokeo ya ushindi. Hatuna matokeo mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo akili za wachezaji wote wanawaza kupata matokeo ya ushindi. Hakuna matokeo mengine zaidi ya hayo.
Watu wangetamani kufahamu baada ya mechi ya jana kocha aliwaambia nini au viongozi wa Simba waliwaambia nini?
Kwa kocha alituambia kwamba tumecheza vizuri na ndo matokeo ya mpira, na nadhani kila mmoja aliona kulikuwa kwenye performance nzuri, lakini matokeo hayakuwa kwetu. Yeah.
David Kameta Duchu, hili ni kwako binafsi. Umekuwa ni moja kati ya watu ambao wamehusika katika ufunguzi wa mashindano haya mapya. Umekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekaa karibu na viongozi wakubwa wa mpira. Kwako hiyo umeichukuliaje binafsi?
Kwangu mimi ni historia kubwa, na kwa maisha yangu pia nashukuru pia kwa nafasi hii, kwa sababu kuna wachezaji wengi walitamani kupata nafasi hii lakini wameshindwa. Kwangu mimi ni bahati kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu pia. Ni vile vile ni nanili kwa vijana wengine kwamba inawezekana leo mimi kesho wao. Ndio maisha ya football yako hivyo, kikubwa tu ni kutokata tamaa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Because he know our team, they control the difficult situation. This match is very difficult, and I think it's very good for us for the next match.
You are the Simba Sports Club coach goalkeeping. Are you satisfied with the performance of Al Salim in the match between Al Ahly?
Now the goalkeeper, I'm very happy with the goalkeeper, with the performance, like Aish Manula. I think Aishi Som is ready, and all keeper really, the Simba goalkeeper have the very good level and very good personality, and I love that.
We're expecting Aishi to be in the last game, yesterday game, but he wasn't there. Even in the lineup, he wasn't there. We can expect him for the second game.
Why you have this expect? If the is the technical staff or the doctor, the medical doctor who decide if he is ready or not. I don't know who say he's ready. Of course, for me, he's ready because he's very good goalkeeper. And my objective is he is the number one in Tanzania.
Your comment to all Simba fans toward the next game.
For me, when I listen, talk, or ask about the Simba fans, I love Simba fans because really, never I have this experience with the fans, and I love my family, and maybe we have this surprise for the Simba fans.
Be blessed.
Inshallah. Thank you.
Naam, Henoki Inonga Baka, nyota wa kimataifa kutokea nchini Kongo, akiongozana na Sadio Kanute ambaye kupata bao la kusawazisha kwa upande wa timu ya Simba mchezo wa tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa, akiongozana na nyota wa kimataifa kutokea nchini Kongo, Henoki Inonga Baka. Baba Esther unamuona pale, Uzuri Utuli yuko pale, Shomari Salum Kapombe, na wachezaji wote wa Simba tayari wapo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakiwa wanajiandaa kwenda kukwea mwewe kuelekea katika mchezo wa marejeano pale Cairo nchini Misri katika dimba la Taifa pale Cairo ambalo linaweza kubeba mashabiki 75,000. Simba wataweza kwenda kupata chochote kitu, jambo la kusubiri na kuona.